Na mtazamaji, mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement pamoja na viongozi wengine wakuu wa vyama mbalimbali walioko katika mrengo wa Azimio la Umoja hivi sasa wameweza kutoa tangazo nzito ambayo imeendelea kuibua hisia katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Kwa mujibu wa taarifa hizi ni kwamba mrengo wa Azimio la Umoja umeweza kuweka wazi kwamba utaweza kusimamia matibabu kwa watu walioweza kujitokeza katika maandamano ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza, huku wakihusika kuwa katika ajali mbaya ama kupata jeraha lolote lile kutokana na maandamano hayo ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, hivi sasa ni kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na timu yake ya muungano wa Azimio la Umoja wameweza kuweka wazi kwamba wataweza kusimamia matibabu ya mtu yeyote yule aliyeweza kuumia kipindi ama wakati wa maandamano ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Pia wameweza kuweka wazi kwamba katika familia ya mtu yeyote yule aliyeweza kuiaga dunia katika harakati ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza kwa njia ya maandamano, au wameweza kuweka wazi kwamba wataweza kutoa kiwango cha pesa ambacho kitaweza kufariji familia kutokana na kipindi kigumu walichoweza kukipata baada ya kupoteza mpendo wao wakati wa maandamano. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na kile ambacho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na timu yake ya mrengo Azimio la Umoja kwa ujumla wameweza kubuni kwa ajili ya kutunza na kuliwaza walioweza kuumia wakati wa maandamano ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.